Mara ya kwanza baada ya miezi miwili, Joshua Arap Sang amerejea humu nchini baada ya mahakama ya ICC kupumzika kwa siku 10 kabla ya kuendelea na vikao vyake. Sang alihudhuria maombi ya Jumapili katika kanisa la AIC Milimani pamoja na familia yake. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Baada ya ombi la Sang la kutaka kuhudhuria hafla ya kuhitimu kwa mwanawe kukataliwa na mahakama ya ICC wiki jana, hapo jana hatimaye Sang alipata fursa ya kurudi nyumbani. Hii ikiwa ni mara ya kwanza baada ya miezi miwili ya kusikizwa kwa kesi hiyo mfululizo huko The Hague. Na kama njia moja ya kutoa shukrani, Sang hii leo alihudhuria ibada katika kanisa la Africa Inland Church Milimani pamoja na familia yake.
We have this short break. We are going back on 21st to still handle some witnesses up to around 29 or before the end of this month. It's not an easy thing going and coming back, traveling all those hours and traveling, but
Sang amesema kuwa ana imani kuwa maombi yake yataitikiwa, kwani hana hatia yoyote kuhusiana na mashtaka yanayomkabili katika mahakama za ICC.
most of the witnesses even are denying things that they had said earlier. And I would just count that as prayers, because it's not normal for somebody who had said lies against you coming to say really those were lies.
Katika majuma yaliyopita kumekuwa na mjadala wa uwezekano wa kesi hizo kuahirishwa.
This issue of deferral really, I know for them, yes, they really need it because they have to try to offer leadership in this country. There are some all months old in their leadership. They need good time now to run this country. I understand they need that deferral for them to do that. But for me, my preference is to continue, end this thing as soon as possible.
Vikao vya kesi hiyo dhidi ya Sang na Ruto vilitarajiwa kwenda mapumzikoni Novemba mosi, na badala yake tarehe ilibadilishwa hadi 8, na sasa vikao vimesitishwa kwa muda hadi tarehe 21 Novemba vitakapoanza tena kwa kuwasikiza mashahidi wengine wawili kabla ya kupumzika tena kwa likizo ya Krismasi. Saida Swaleh, KTN leo Jumapili.